Huko Makueni, wanaohusika katika uharibifu wa mali ya umma katika kaunti hiyo wameonywa kwamba watakiona cha mtema kuni. Hii inafuatia uharibifu mkubwa wa miundombinu wa miradi ya maji katika kaunti hiyo. Akizungumza alipozuru miradi ya maendeleo katika wadi ya Kasiekeu, eneo bunge la Kilome, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jnr alikashifu uharibifu wa miundombinu muhimu akisema ni sawa na uhalifu wa kiuchumi na yeyote atakayekamatwa atakabiliwa na mkono mrefu wa sheria.
Mtambo huu ambao uko hapa katika constituency hii, ukiuguza unashtakiwa na kitu kinaitwa economic crime. Vile vile mipangilio na miradi ya maji, yule ambaye anashikwa ama wale ambao wanashirikiana kuharibu mipango ya maendeleo na ya maji pia wanafaa kushtakiwa na kosa la economic crime, kwa sababu wanazuia wananchi wakipata maji na mali ambayo imetumika na serikali kutengeneza miradi inapotea bure.
Zewa hiyo inaweza chotwa nje, si kuikanyanga huku ndani, kwa sababu sasa kama unakanyanga ndani, ng'ombe zinaingia ndani, haitakuwa na msaada kwetu. Kwa hivyo naomba serikali, kama itawezekana, serikali ya Makueni, Mutula gavana ambaye ndiye gavana wetu, atusaidie hii maji iwe msaada kwetu.